Naitwa Dr. Wemael Chamshama, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Bible quote yangu ya leo inatoka katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Nao unasema hivi: nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wote wampendao, wale ambao wameitwa kufuatana na mapenzi yake. Mungu hufanya hivyo kwa faida yao. Nataka nikutie moyo ndugu yangu ambaye unapita katika mapito mbalimbali. Haijalishi unapita wapi, maadamu unampenda Mungu, ujue kwamba Mungu atakutendea mema kwa namna yoyote ile ambayo unawaza kwamba haiwezekani. Mungu anakuwazia mema kwa kuwa unampenda. Kwa hiyo nakutia moyo kwamba usife moyo wala usikate tamaa katika jambo lolote unalopita. Kumbuka tu kwamba maadamu unampenda atakutendea mema. Kama hujaolewa utaolewa, kwa sababu hayo ndio mema anayokuwazia. Kama una mtoto utapata mtoto, kwa sababu ndio mema anayokuwazia kama mtoto wake. Kama uchumi umeyumba, basi kumbuka kwamba Mungu atakutendea mema na atakuinua kwenye uchumi, kwa sababu ndio mema anayokuwazia kama mtoto wake. Kwa sababu amesema anafanya hayo kwa ajili ya faida yetu tunaompenda. Kwa hiyo ninakutia moyo ndugu yangu, ujue kwamba Mungu anakupenda sana, na kwa sababu na wewe utakaza kumpenda, basi hayo mema yake hayataenda mbali na wewe, yatakufuata wewe nyumbani kwako, yatakufuata kwenye biashara yako, yatakufuata unapokuwa shuleni, yatakufuata ukiwa hospitalini, ili kwamba kama unaumwa umelala kitandani, Mungu akuponye. Huo ndio wema wa Mungu ambao unaonyesha kutoka kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 28, na Mungu akubariki sana.